We wadaku, welcome to my YouTube channel. Sasa leo ni ile siku imekuwa ya maandamano. Huyo na askari mmoja amepata injury, quick recovery. Unaona, quick recovery. Na nani amekuja kurealize ya kwamba maaskari ndio wanaletanga fujo? Mumeona asubuhi, tulikuwa tumetegemea asubuhi. Mumeona asubuhi vile kulikuwa kuzuri. Hawa majenzi wanga wanaandamana tu vizuri sana. Lakini wakati makarao wanaanza kuweka matia gas, mabunduki, marisasi nini, hao ndio wanaletanga shida. Lakini kuna wakati tu tumeona asubuhi tukuko kuzuri, majenzi walikuwa wameamua wafanye nini, wa protest, yani wafanye tu maandamano yao roho safi, wakiimba nyimbo zao za Ruto must go. Sasa huyu anatamani kujiexplain vile kulikuwa. So huyu dem ni karao, lakini amepata amevamiwa accidentally. Sasa tuwezi kujua ni wakina nani, ni majenzi ama ni mapolisi wenzake.
Aliweka watu wafanye nini? Aliweka watu wa fence hiyo State House.
Unajua tumekuja kuona kuna mapolisi wengine wamekuja kuungana na majenzi.
Sasa huyu jamaa anajaribu kuexplain, anasema aje, huyu polisi alikuwa amefanya nini?
Unaona, wamekuja kuungana na majenzi, wanafanya kitu moja, wanaungana as a nation.
Alikuwa tu ametulia. Sasa wakamwattack. Ni kama huyu polisi ameungana na majenzi, wanataka kuwa kitu kimoja.
Unaona, so huyu naye ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ameingia, nimeona pale Wanga, naona huyo mwingine ni nani?
Sasa mapolisi wenzake wakasikia vibaya, wakasema aje, wanataka kumka. Sasa mnaona hapo bwana Raila, mnaona hapo waheshimiwa wakubwa wakubwa wamekuja.
Kuna Joe, kuna nani mwingine?
Sasa wanakuja kufanya nini?
Huyu mwingine naye ni ule lakini Kenya watu wetu wenda wazimu.
Wanakuja kudemonstrate. So watu walikuwa wanafikiria Kenya demonstration itakuwa tu peacefully, hawakutaka maneno mingi.
Sasa huyu ameamua tu kupiga magoti pale na kuinua mikono juu na kusema tumekuja, yani tumekuja.
Kwa sababu majenzi hawako wanataka shida na mtu, unaona, walikuwa wanataka tu wa demonstrate kwa haki yao wenyewe.
Kenya wanasemanga wanaogopa tu simu betri low na wanaogopa na nini na uji moto, lakini vitu vingine hao majenzi hawaogopi, unaona.
Kweli sisi tunaumia kama sisi wananchi tunaumia, sisi watu tuko Gulf tunaumia, unaona, unapata sisi ndio tunalipanga tax kubwa, sisi ndio tunafanyanga nini, tunakatwa mambo nini.
So leo ilikuwa tu maandamano ile ya ajabu, lakini saa Ruto naye akakuja akafanya nini,
Sasa tukiona wawakilishi wetu kule nyumbani wanatuwakilisha, lakini mapolisi wameamua kutuma matear gas, wameamua kutuma sijui nini.
akasema nini, TV zisifanye nini, zisitangaze, zisipeperushe. Watu wenye walikuwa TikTok live wanatuonesha all over Kavula Binvu, wameenda missing like dakika 5, you're like yo, kwani wameshauliwa watu wameisha.
Haya, Ruto ako tuna nguvu ya kuambia tu polisi waeke ile nini maji, yani maji iko na dawa, wa spray wananchi. Who does that?
Sasa pale tao unaona venye wa Kenya wanalala chini.
Hii ni nini gani? Hii ni leadership gani tafadhali?
So hawa ni maskari wametupa matia gas.
Hii ni leadership gani?
Na let me tell you, hawa maskari wanajifanya instead pia wakae wapigania haki yao, hao ndio wanapiga wananchi.
Unaona hii leadership ya Ruto imekuwa very very poor. Yani very poor.
Na hawa watu wanaishi maisha ya shida, wanakaa na laana, wanaamka na laana, hawajaendelea, hawajafanya chochote.
President mwenye hakuwahi pendwa, president mwenye amekuwa muongo, yani yeye alikuwa anataka hawa watoto wetu wote wetu wakufe, ikuwe ati kila mzazi anapewa 2 million, 2 million, 2 million, 2 million.
Nionyeshe ni askari mgani mwenye ako na mansion? Hawa maskari mwitu mwitu 2 million sisi sitaisha jameni, kila mzazi 2 million.
Na wakati ukiangalia maisha wanaishi kwa vijiji, wanaishi kwa manyumba zile mbaya mbaya, yani hao watu wako na laana.
Unajua hawa majenzi ni wangapi?
Badala waungane na majenzi pia waanze kufanya nini, kusema justice, justice, Ruto must go, ili wapate haki yao, ili waweze hata kuongezwa mshahara.
Unaona? So town kumekuwa kumefurika, watoto walikuwa tu wameenda tu kudemonstrate vizuri, hawa watoto wetu wa majenzi walikuwa wameenda kudemonstrate vizuri, lakini yo hawakupewa amani, hawakupewa amani.
Let me tell you guys, me I hate police officer. I hate police. Sasa hapa ni town, hapa ni hapa ni town, hapa ni State House, hapa si State House ndani, hiyo tear gas.
Yani nakwambia polisi wamewatoa mbio, wanafuatua kipukilia machozi ama wanasemanga aje, hapa ni kwa parliament.
Polisi wanarusha hiyo tear gas mpaka unashindwa yo rada ni gani?
Unaona hapo nje sasa, hapa ni kwa parliament pale kwa saa sasa hapo unaona wanaingia pale ndani, wanajaribu kutaka kuingia pale ndani wafuruge, lakini yo hapa ni Kenya Archive, hapa ni Kenya Archive.
Mbona polisi wanafanya nini? Wana nini tear gas? Unaona haya majenzi walikuwa na nia ya kuingia State House. Enyewe kweli mimi if I may, mimi ningeamua tu kama mimi ni Ruto nifanye nijisalimishe kwa sababu yo hizi ni gani wadako?
Hapa ni pale Kenya Archive, hapo kwa Tecno, hapo kwa Samsung, hapo mahali wanauza simu. Hiyo ndio saa inaenda hivi na hapo ni kwa Kenya Archive.
Unaona, so majenzi walikuwa tu pale town wametulia, hawakutaka shida yoyote, hasijaona amegusa kazi ya mtu, sijaona amefanya nini.
Sasa hapo najua kuna Wakenya wale walikuwa pale, watu wa nduthi na msijifanya mjaona, kumbe Sakaja ndio utuma goons, ndio upe watu pesa nini magoons wafanye nini, waanze kuchokoza hawa majenzi.
Yani watu wako tu story zao, naona watu wa nduthi wako pale, kumbe Sakaja ndiye analipanga watu wa goons.
Na majenzi hawana shida, wanataka kuprotest vitu zao, justice for justice for all, wafanye nini kesho yake, wafanye nini waende.
Yo, msijifanye hamjasikia vile Babu Owino amesema. Na let me tell you guys, unajua huyu Babu Owino ndiye anapeanga wa majenzi kichwa ngumu.
Lakini let me tell you another thing is Babu Owino.
Kama hujawahi jua, Babu Owino ndiye anapeanga hawa majenzi kichwa ngumu.
Unajua Babu Owino ndiye anapea majenzi kiburi.
Kwa sababu yeye akiamka tu achukue mic, ndiye anapea majenzi kiburi.
Guys, Babu Owino na anaongea basi majenzi wanamfuata.
Can you imagine Babu Owino ameweka amri ya kwamba majenzi waandamane ski every day?
Guys, mnakumbuka the first day, the first time ya maandamano State House, Babu Owino ndiye alifungua.
Yo, who does that? Kwani hata atafungua kasa. Huyu jamaa naye alienda kuongelesha Kimathi akasema, wewe Dedan Kimathi, wacha mimi nikuongeleshe, mnajua rada ni gani, kesho pale kutakuwa na maandamano, hakutakuwa safe, naomba mtu protect, unaona nyinyi ndio kiongozi wetu, naomba mtu protect.
Sana kuna huyu tumbo hiyo hatari. Sasa ameenda kuongelesha Kimathi Street. Ameenda kuongelesha Kimathi. Amesema aje, huku kutakuwa safe. Unaona huku hakutakuwa safe. Naomba tu mtu protect, tunataka kufanya kuandamana, tunataka independent, tunataka nini.
Yani akaenda tu kumuongelesha ile sanamu.
So jamaa alikuwa anaongelesha pale Kimathi mambo mingi, mambo mingi, mambo mingi.
Unaona, aliamua tu kwenda tu kujiongelelea kwa sababu yo
By the way, nani nakuanga pale Kimathi Street, unaona?
yani Wakenya wanafanyanga all means kutrend.
Alikuwa anamuongelesha tu.
Yani all means hao majenzi wanatuonesha mambo.
Yani ili yani hawa Gen Z wakuwe na power, unaona, wakuwe na ile nguvu, unaona.
Kama mtoto wako ni Gen Z, yo ambia tu Mungu akulindie kwa sababu yo, who does that?
Lakini who is karao? Makarao ni akina nani?
Sasa nao akakuja tu hapana, wakawapa Kenya Archive.
Na hao makarao wamesahau ya kwamba wanakula kwa bili yetu, wanalala kwa bili yetu, wanavaa kwa bili yetu, mshahara ni bili yetu, yani everything.
Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go. But mimi kitu naomba majenzi mkuwe safe. Si bado tunawapenda, si bado tunawajali, tunawapenda kama watoto wetu.
Hawa makarao wanapumua kwa bili yetu. Bila sisi hawa makarao hawawezi pata pesa.
Mkuwe tu safe. Nyinyi semeni Ruto must.
Go, Ruto must go.
Bila sisi hawa makarao hawezi wakaandikwa kazi.
Ikifika usiku kila mtu ataenda kufanya nini?
Bila sisi hawa makarao watakaa hapo mayatima.
Ataenda kudozizo. Imeenda hii ni gari yo.
Lakini instead of joining us, watu wajoin maGen Z pia wakuwe kitu kimoja, wapiganie haki yao.
Ile sada hii ni gari sijui imetoka wapi kwa Gen Z wameng'oa. Wameng'oa. Sasa hapa ni pale kwa nini?
Hawa makarao unapata makarao ati bwanangu ni karao anapata 100,000 per month.
Hapa ni nyuma ya Afya Center. Naona vile wako Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go.
Yo, huyo mtu anaingianga kwa nyumba na 10K.
Umeona vile wamejaa eh?
10K.
Wakenya na mwiko na rungu.
Kwa nini? Amekatwa KRA PIN, sijui amekatwa sijui hata hapa si maGen Z peke yake.
Kwa kuna wale wenye wamebeba mavisu. NHIF sijui NSSF sijui pesa za nini sijui pesa nini.
Hapa kuna Millennium na kuna maGen Z.
Unafika kwa nyumba na 10K ya over 100K.
Unaona? Sasa kuna baba na baba amekuja na watoto wake kufanya nini?
Payslip inasema 100K lakini umefika kwa nyumba na nini? Na 8K ama 10K.
Kuprotect, yani kuprotect, kuimba haki yetu, haki yetu, haki yetu.
Unaona? So hawa makarao ndio wanaletanga vita. Wangeacha tu hawa maGen Z wa demonstrate tu story zao, hakungekuwa kubad hivi.
Unaona? Wako tu zile za haki yetu, haki yetu, haki yetu, wapewa haki yao.
Lakini sasa makarao wanatupa matear gas, wanajiona wao ndio watakaa duniani milele.
Lakini nimekuja kurealize ya kwamba polisi ndio wanachokozanga wananchi.
Makarao wanajiona wao ndio kusema.
Yeah, kama sio hawa mapolisi, let me tell you, demonstration ingekuwa mzuri, watu wange demonstrate vizuri, warudi nyumbani wafanye Ruto ape ile kitu yenye maGen Z wanataka, that's all.
Makarao wanajiona wao ndio wametumwa na Commander in Chief William Samoei Ruto. Guys, yani hakuna mtu nachukia kama karao.
Akishawapea maGen Z watatulia.
Wallahi, I hate those people.
The moment Ruto anakuwa kichwa ngumu, anakataa kupea maGen Z kile kitu wanataka, yo, let me tell you, hawa watu ni vichwa ngumu.
I'm telling the truth. I hate this. Even hata mtoto wangu mmoja akisema nataka kukua karao, naambia baba, tenga tu boma yako yala, kwa sababu mimi nachukia watu.
Hawa watu yaani hawaji control, yani hawa watu wanakontroliwa hata tujui na nani, yani na nani hatuwezi kujua.
Kwa sababu badala pia wakae chini wapiganie haki yao, waweze kuongezwa mshahara, waache kuishi kwa kambi, wanaishi kwa nyumba ingine inakaa kama ya nini, wanakaa kwa msituni, unapata hao watu wanateseka.
Unaona? So akija CBD hivyo, CBD kumeshona, yani mpaka unashindwa, yo, watu wa biashara wamefunga. So kitu iliyoko Ruto achukue tu ile kitu ya hawa watu wanataka afanye nini, awapatie.
Kwanza hakuna watu wenye wako na laana, wamebeba malaana kama makarao.
Kwa sababu si kuzuri. Unajua si tunaona tu huko.
Makarao wanakuanga wamebeba laana kabisa, watu wanakuanga na yani, oh my God.
Na vile kuna dada tunasema tu Mungu tulindie, Mungu tulindie tu. Kwa sababu bila we Mungu hakuna kitu inawezekana.
Oh my God, niseme nini?
Tuko na stress ya watoto wetu, watoto wetu wametoka, wameenda maandamano, wanajua mama yao ako mbali, mama yao hawezi kuja, unaona?
Yote tisa kumi ni kuwachukua tu maGen Z, watoto wetu, wa baba wetu, wa mama wetu wenye wameenda kudemonstrate.
So watoto wanaandamana, you are like, yo, mtoto mbona anaandamana sasa?
Najua mnaenda kupigania haki yetu, lakini sasa inabidi what we need mkuwe safe.
Mpaka unashindwa utafanya nini wala utatenda nini. Unaona?
Yani ile kitu tunataka kwa nyinyi maGen Z, naomba tu mkuwe safe na Mungu awa protect, yani mkuwe tu na ile yani ile nguvu, mnaona, isikuwe na mambo ingine.
Sasa inabidi umefanya, hauna otherwise. Unaona? Inabidi tu umefanya, hauna otherwise. All in all, wacha tuambie tu Mungu ni asante, wacha tuambie tu Mungu alinde watoto wetu, wakuwe na afya njema, waishi vizuri, maisha mazuri.
Unaona sasa, bona vile polisi anatupa tear gas, ona vile watoto wana nini, vile hao watu wetu wanalala chini. Nani unakaa huku chini baki unakaa huku tuko Gulf lakini tuko na stress.
Yeah, wakae tu maisha mazuri, waishi vizuri, kwa sababu si rahisi.
Tutasikia wangapi wamekufa, tutasikia kumeenda aje, tutasikia rada ni gani. Alafu sana unajua, to make matter to be the worst, William Samoei Ruto ako na audacity na nguvu ya kuzima all station, ya kuzima all yani internet ile inapeperusha nini story za Kenya. Who is Gen Z? Wanarekodi na simu yao, wanafanya nini? Wanapost. Sisi tunaona kile kitu kinafanya kinaendelea. Yeah. So ile kitu yenye tunaweza kusema kama sisi watu tuko Gulf, maGen Z tunaombea tu Mungu, maGen Z tunaomba tu Mungu awapee baraka, maGen Z tunaomba tu mkue, yani mkue tu yani protected, kitu isiwafanyikie, kitu yoyote isiwafanyikie, mkuwe tu protected, yani na Mungu afanye nini, aweze tu kuwapigania, kwa sababu we si kurahisi, si kurahisi. Who does that? Who does that, guys? Naona watu wako tu wanaimba tu vitu zao, Ruto must go, Ruto must go. Can you imagine how maGen Z ni wale watu wanaweza tu kuimba Ruto must go na Ruto aendi? Yaani wale tu wa Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go. Hivyo tu wanaimba. At the end of the day mtu anaenda kwake kulala. Mtu anaendelea kulipa rent. Lakini ako tu na amesema tu Ruto must go, unaona? Lakini sasa Ruto ndiye anafanya hawa watu wanakuwa na kichwa ngumu. Angekuwa tu leader mzuri, ajue tu venye anadili na hawa watu. I'm telling you, Gen Z is a very good guy. Thank you so much and God bless you.